Ndio maana naye Mungu anasema hivi, nitakuvika kilemba cha kifalme. Mungu naye anatuvisha na shetani naye anawavisha. Unaona sasa? Labda nimeota niko baharini lakini nimevaa crown. Baharini, si tumesoma kiti chake kiko baharini, enzi yake iko baharini. Maana yake unashikiliwa hapo. Kwa namna anasema ukijiunga hiyo kuna namna hiyo, lakini pia namba mbili, lazima pawe na mtu ambaye ni mwanachama naye anakufanya, anakupeleka kwenye sherehe, anakualika. Yaani ukitaka kujiunga atakuchukua, akupeleke kwenye sherehe fulani fulani za kifrimaso. Lakini wewe hujui za kifrimaso. Naambiwa tu hii ni umoja wa wafanyabiashara, tumekutana tunafundishana, na wanaongea vitu fulani na kama vya kibiashara biashara, miradi miradi. Kumbe ndio unaanza kuingizwa polepole, unaletewa vinywaji vimechanganywa na damu. Unaanza kunywa. Kwa kadri unavyokunywa, nenda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni Freemason, ukinywa ondoka hapo, sasa unaenda kaombe. Wengine walipelekwa kwenye sherehe, wengine waliingia kwenye nyumba za ndugu zao za wafanyabiashara ambao ni Freemason, wakanywa. Sasa hivi hakuna kitu. Kwa hiyo utakunywa na utaanza polepole, mwisho wa siku unazama. Ya tatu nimekwambia lazima uwe na imani. Yaani sifa ya kujiunga lazima uwe na imani. Uamini una shetani na uamini pana Mungu. Cha nne ndio hiyo nilikwambia kujiunga kupitia kuangalia movie, nyimbo na kufanya ishara zao. Hicho ni cha nne. Wengi wameungwa Freemason kwa sababu ya zile horror movie. Mamovie ya kisha unaangalia, unaona lile limdude linakurukia, hadi unashtuka, unafumba macho. Hapo unashtuka ule mtu unaona kama ndo limekurukia. Sio kama. Limo tayari. Kwa hapo tayari unaanza kuwa taratibu mwanachama wao. Mwingine nyimbo. Kuna mtu hapa nyimbo ya msanii fulani, yani nyimbo ndani yake inaimbaga tu. Haistop, huwa inaimbaga tu muda wote. Unajiuliza, hiyo nyimbo ina nini? Unaona shangaa anaimba nyimbo za kijinga za ajabu, lakini watu wanaipenda, unakuta naye anaimba. Mmoja wapo na wewe unajikuta unaimba. Hebu tafuta maudhui ya hiyo nyimbo, nyewe mliosoma falsafa. Haina maudhui yoyote. Haina ujumbe wowote. Tunazijua hizo nyimbo wewe mwenyewe. Haina maudhui yoyote. Unajikuta lakini nawe unaimba. Sasa unaimba, hamna, ni burudani tu. Hakuna cha burudani, tayari wewe. Tayari. Mtu wa namna hiyo, pambana upambanavyo, uwezi kwenye simu yake huwezi kukosa nyimbo za huyo mtu. Huwezi. Kwa nini huwezi kukosa? Ukijikuta unampenda sana kwa nyimbo za ajabu, maana yake wewe ndio uko chini yake kwenye huo mstari. Yaani yeye ndio kakuunganisha, ndio anatumia nyota yako. Ndio uko Freemason kupitia yeye. Unaye? Tukipiga hapa vitaitika ndani, ataongea ndani yako. Amen, amen. Yumo. Niulize, kwa nini mimi napenda sana nyimbo zake? Kwa nini mimi napenda sana kumwangalia? Yaani hata kwenye TV ukiwa unabadilisha station, umefika kwa bahati nzuri, si bahati mbaya, remote inasumbua kwa sababu umekutana na nyimbo yake. Unaganda kidogo, mbona vipi? Hamna remote tatizo. Sio remote tatizo, ni moyo tatizo. Eti niangalie angalie kidogo, nisikilize kidogo. Hata kuna mwingine ndo anacheza kama yeye, tayari kwisha. Mwingine anafanya ishara kama yeye, kwisha. Kwa hiyo unaunganishwa kupitia hivyo. Ya mwisho ni hiyo sasa, unakutana na binti au mkaka au mama au mbaba ambaye ni wakala wa Freemason, amewekewa vitu fulani fulani vya Freemason, ambaye akikutana kimwili anakuachia hivyo vitu ambavyo na wewe kama ni binti umekutana naye, we mbaba, ukienda kwa mkeo naona viacha kwa mkeo, ni cheni inaendelea. Kuanzia hapo unaanza kuzaa mapoza, Wanazaa watoto wa ajabu ajabu. Ndio nasikia, ndio umeonyesha, ukifuatilia hapo kwa huyu wakala wa namna hii utakuta anasema ndio lile tatizo la watoto wanazaliwa na vichwa vikubwa. Yaani vichwa vinakuwa. Ndio ile watoto wanazaliwa na vilema fulani vya asili, macho yanawatoka nje. Ndio ile mtoto anazaliwa viungo vyake vinakuwa dhaifu. Yaani kwa sababu eza huyo mama alikutana na baba akamwachia vile vitu, hiyo ni sehemu ya kafara ya kuharibu kizazi. Ama we baba ulikutana na huyo binti, ulikwenda kukutana na mkeo ukaviachia mule, huyo mkeo anaanza kuzaa viumbe vya ajabu ajabu. Ni hatari. Hiyo hiyo ndio unaanza kupata shida wewe mwanamke ya uzazi, kwa sababu alikutana na wakala wa namna hiyo. Ukikutana naye kama una Yesu wa kutosha, chuma na sumaku, chuma na nini, utajua mwenyewe, utapigia mstari nani chuma nani sumaku. Yaani wewe mwenyewe utaenda. Kuna watu hapa yani anachukia uzinzi alafu anafanya uzinzi, lakini sio na mtu mmoja. Au mwingine akikutana na fulani, yani yeye ni kama mshumaa, anamulika huku anateketea, anamulika huku kama mshumaa. Najiuliza vipi? Ndio hivyo kaamua kuwa mshumaa. Kama sabuni inazidi kuwa ngumu kwa anaisha. Yaani kila akikutana naye anaisha. Mwingine anashinda. Ukijiona, nikwambie binti yangu, nikwambie kijana wangu, ukijiona kuna fulani ukutana naye unajisikia vibaya, hata umekaa naye tu siti jirani, mbona nikikaaga na huyu nakuwa na mawazo fulani ya ajabu ajabu, mbona nikiongea naye kwenye simu nakuwa na mawazo fulani ya ajabu ajabu. Ndiye huyo nayemuongelea, ambaye ndo ana hivyo vitu kawekewa, ambaye yani ufurukuti ukikutana naye. Na hivi Yesu wako akubabaisha ufurukuti. Yaani ukikutana naye umekwisha. Utashindana kote, utapiga kote, lakini ukikutana naye mshumaa. Ukikutana naye ni sabuni, unatoa povu, unamsafisha mwenzio huku wewe unazidi kuisha. Yaani kwa sababu ya vile alivyowekewa, vile alivyopandiwa, vinakufanya wewe uzidi kuwa duni kwake. Yaani huna ujasiri. Utakemelea hapo, utashindana hapa, kutana naye. Hata kama ni kanisani, ujiulize, ukikaa na fulani unawaza vingine, ukikaa na fulani ndio uame sasa. Kwa sababu yeye ndo kawekewa hivyo na wewe ndo umetagetiwa. Target ni wewe, ila wewe nakupata. Unajikuta unapambana hapa, lakini ukifika kwake kwisha. Wewe unajikuta umeungwa kwa staili hiyo, umeingizwa kwa staili hiyo, kutoroboka sasa. Ili utoke kwenye kupiga miayo, ili utoke kwenye kuwa kama mshumaa. Vitu vingine ni kuchukua hatua. Sio unachukua hatua hapo unaenda kukutana naye. Inasema nimeshamshinda sasa hivi, nakemelea kabla sijaonana naye, nakemelea kwanza. Sikanipigia simu nimtembelee, unaanza namfunga kwa jina la Yesu. Ile nguvu yake naifunga. Haitakuwepo kwa jina la Yesu. Amen. Hapo unaenda. Biblia inasema ikimbieni, haijasema ikimbilie au ifunge. Haijasema hivyo. Biblia inasema kimbia zinaa na tamaa za ujanani. Hajasema kemelea alafu uende. Hajasema hivyo. Amin, amin. Amesema ikimbie. Hajasema funga alafu uende. Hajasema maneno hayo. Kwa hiyo lazima ujue naamua kufanya hivi. Eti unajua kabisa huyu shida yake ni hii, alafu unaenda kuonana naye.